Mapema leo hii kesi namba 11 ya usafirishaji haramu wa binadamu ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi ilitajwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza, ambapo wakili wa serikali Hemedi Haridi aliambia mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Ndipo wakili anayemtetea Mfalme Zumaridi Eric Muta akaiomba mahakama hiyo kuwa ijibu barua walioiandika ya kuomba upelelezi wa kesi hiyo uharakishwe kutokana na mteja wao kukaa magereza muda mrefu bila upelelezi kukamilika. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Monica Ndikobora akasema kutokana na wao kuomba mahakama kuu kutumia mamlaka yake kuliitisha jalada hilo na kutolea maamuzi pamoja na kumwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Hivyo mahakama hiyo haiwezi kutoa maamuzi yoyote hadi hapo mahakama kuu itakapoamua. Akizungumza nje ya mahakama, wakili anayemtetea Mfalme Zumaridi Eric Muta akafafanua.
Na leo wakati wa usikilizwaji, wakati wa utajaji wa shauri hilo, upande wa jamhuri ulisema upelelezi haujakamilika, ukizingatia ni takribani miezi 8 sasa, na huu tunakwenda mwezi wa 9, upelelezi bado haujakamilika. Kwa hiyo tuliomba mahakama ikumbuke maombi yetu ambayo tuliyaomba mara ya mwisho mbele ya mahakama, na yenyewe imesema kwa kuwa tayari tumeshaitaarifu mahakama kuu juu ya shauri hili kwa kuiandikia barua, kwa hiyo inafungwa mikono mpaka pale itakapopata maelekezo kutoka mahakama kuu. Kwa hiyo tunataraji kufika tarehe ya kutaja tena shauri tarehe 23, mahakama kuu itakuwa imetoa mwelekeo wa nini cha kufanya na itakuwa imetoa maelekezo kwa upande wa jamhuri kama ambavyo tumeomba, ili usikilizwaji wa shauri hili uweze kuwahi.
Katika kesi namba 10 inayomkabili Zumaridi na wafuasi wake 8 ya kuwajeruhi askari polisi na kuwazuia kutekeleza majukumu yao, ambayo leo hii ilitakiwa kutolewa maamuzi madogo ya kuthibitisha sahihi iliyokuwa kwenye maelezo ya mshtakiwa namba 2 aitwaye Amos Abdul Kailemo, imeshindwa kuendelea baada ya mawakili wawili wanaotetea washtakiwa wote kutokuwepo mahakamani kutokana na kuwa na kesi nyingine. Zumaridi amerudishwa rumande hadi tarehe 23 ya mwezi huu kesi zote mbili zitakapoendelea. Naitwa Sofia George, EATV Mwanza.